Baada ya kimya cha muda mrefu kutokana na masuala ya kimkataba kati ya Kibu Denis Prosper pamoja na waajiri wake wa Simba Sports Club, ambapo Kibu alikuwa anamaliza mkataba wake mwisho wa msimu huu. Kwa hiyo alikuwa ameshapokea ofa tatu kutoka katika klabu tatu tofauti. Klabu ya kwanza ilikuwa ni klabu yake ya Simba ambayo ilikuwa inataka kumwongezea mkataba. Alafu klabu ya pili ilikuwa ni wanalambalamba Azam FC ambao walikuwa wanahitaji saini ya nyota huyo, na klabu ya tatu ni Young Africans ama Yanga ambao nao pia walikuwa wanataka Kibu awe sehemu ya kikosi chao katika msimu unaofuata. Baada ya kuona hivyo, viongozi wa klabu ya Simba wakaamua sasa kukaa chini na mchezaji huyo, lakini kipengele kilikuwa ni kwa meneja wake ambaye alikuwa anaingia huku na kutokea huku. Kubwa zaidi ilikuwa ni wanatamani mchezaji wao ajiunge na klabu ya Azam FC kwa sababu ya ofa nono ambayo walikuwa wameiweka Azam FC. Baada ya yote